Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu ala sayyidina Mustafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtekea kheri kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tupo tena katika eneo la visiwa vya Zanzibar, lakini leo tupo sehemu moja wanapaita Kiboje Uchukuni. Katika pitapita zangu leo nilikuja kuangalia ile madrasa ambayo tupo katika kuijenga, madrasa ambayo tunaiombea kila siku wafadhili ili waweze kuijenga. Katika pitapita zangu kuja kuiangalia, nimekutana na mti huu ambao wanauita mkwamba. Huu mti wanauita mkwamba. Leo tutatoa baadhi ya faida za huu mti, kwa sababu ninapotembea bahati nzuri kamera zangu nakuwa nazo. Kwa hivyo kwa vile nimekuja kuangalia madrasa hii sehemu ya Kiboje ili tuweze kuanza ujenzi wake kwa kiasi kidogo cha watu ambacho wamekichangia, ili tuweze kukitumia kuweza kuanza ujenzi wa madrasa hii. Wale waliochangia ni madrasa kuhifadhia Qur'an ambayo wapo na shida, washahangaika kutafuta watu wajengee madrasa hiyo, imeshinda. Nimepigana na kupigana kadri nilivyoweza mpaka madrasa ile nilipeleka mpaka katika mjengo wa linta juu, baada ya kumalizia tofali mbili za juu kuwezeka na kuifanyia finishing. Walillahi alhamdu, wapo waliochangia kidogo, lakini tayari sadaka ile nimesema isikae, tuanze kuifanyia hata kitu kidogo, hata kutia zile tofali mbili za juu na kununua hata bati na miti ya kuwezekea. Halafu naamini wengine wataendelea kuchangia madrasa hii ili iweze kumaliza. Lakini tuache hilo, lengo tumekuja kuangalia madrasa, lakini nimekutana na mti huu wa mkwamba. Nataka niwape faida za mti wa mkwamba. Pembeni yangu na mti wa mkwamba. Hapa pembeni yangu nikiangalia mbele yangu pana mti wa mtopea maradhi au mtopetope. Uangalieni vizuri, mtopetope ni katika miti ambayo nimeshaieleza faida za mti wa mtopea maradhi au mtopetope, faida zake. Lakini walillahi alhamdu, hapa hapa pembeni yangu na mti mdogo mtofaa huu. Unauona huu mdogo hapo uliokuwa pembeni yangu ni mtofaa huu, kama unavyouona mtofaa, mashallah umeota. Nafikiri huo umeota wenyewe kutokana na matofaa yanayokula kula na kutupwa. Lakini vile vile tuna mdimu msitu upo hapa. Tuliwahi kuelezea faida za mti wa mdimpori au wanauita mdimu msitu, kama unavyouona huu, majani yake kama ndimu, kila kitu tofauti yake, huu hauzai ndimu, lakini harufu majani ni sawa. Lakini vile vile nyuma yangu kidogo tu na mti wa mtule, ukiuangalia umekaa kama kivumbasi, mpaka majani yake yamekaa kama kivumbasi, lakini huu unaitwa ni mtule moto. Mtule, kuna mtule baridi na mtule moto. Lakini lengo si kuzungumza miti hii yote, lengo ni kuzungumza huu mkwamba, kwa sababu mkwamba ndo katika miti ambayo katika faida zetu za miti, mti ambao hatujazungumza. Kwa hivyo wakati napita, nimepita zangu njia, nikauona ule pale wa njiani mkwamba, nikamwambia kijana wangu tusimame tutoe faida za huu mti wa mkwamba njiani ule pale. Kwa hivyo tukapaki gari mbele, tukaona hapana, tuje hapa, na tumefika katika huu mti wa mkwamba ili uweze kupata faida za mti wa mkwamba. Kwanza jua moja, mti wa mkwamba ni kiboko ya mchawi anayekuja kukuchawia katika nyumba yako. Mti wa mkwamba ni kiboko ya mchawi anayekuja kukuchawia katika nyumba yako. Wazee wa zamani walikuwa wana sifa ya kujenga nyumba. Baada ya kujenga nyumba anazungusha, kama leo mimi na tunazungusha fensi, yeye alikuwa akichukua mti wa mkwamba akikata hizi fito zake au haya matawi yake marefu. Kawaida mkwamba unakuwa mkubwa kama unavyoona, na ukiwa mkubwa unakuwa na majiti yamenyoka. Majiti yale yalionyoka haya yanakuwa ni manene. Wazee wetu zamani shamba alikuwa anakata haya majiti, anazungusha kuzungushia nyumba yake kama fence, lakini yeye anazungusha kuzungushia haya majiti. Watu walikuwa wakiona ni kitu cha kawaida tu kwamba anajenga fence yake, anatia majiti ya mkwamba kuzungusha, lakini vile vile anazungusha na makuti. Watu wakaona ni kitu cha kawaida, kama mfano anajenga fence. Kumbe katika nyumba yoyote ambayo mti wa mkwamba utazungushiwa nyumba ile, mchawi hawezi kukanyaga. Mti wa mkwamba ni kiboko ya mchawi anayehitaji kuingia katika nyumba yako. Nyumba yenye uzio wa mti wa mkwamba, mchawi hapiti. Lakini mti huo wa mkwamba usiwe ni mti tu wa mkwamba, uwe umechumwa kwa nia, uwe umechumwa kwa wakati maalumu, na uwe umechumwa vile vile kwa sadaka, vile vile uwe umechumwa kwa dua. Mti huo wa mkwamba utazungusha fito zake kuzungushia nyumba yako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa ni kinga dhidi ya mchawi wa aina yote. Yani mchawi, nyumba iliyozungushwa mti wa mkwamba, hata apite na dawa gani hawezi kupita. Hiyo ni faida moja ya mti huu wa mkwamba.
Lakini vile vile mti huu wa mkwamba ni kiboko, ni kiboko ya mapenzi yaliyovunjika katika ndoa yako. Hii miti ninayoelezea kipindi hichi, miti ni mingi, ni miti vile vile ya kujiondosha nuksi, mapenzi, mvuto, kuvuta, kusafisha nyota. Kwa hivyo huu mti wa mkwamba nao ni kiboko. Tena mkwamba ni kiboko ya watu ambao wana ndoa, ndoa yao inavurugana. Ukitaka kuona ndoa yako inavurugika, muombe Mwenyezi Mungu, simama usiku, swali rakateni. Kama wewe sio mswaliji wa rakateni na unataka kutumia miongoni mwa neema za Allah, njoo mpaka katika mti wa mkwamba. Ukifika katika mti wa mkwamba, nuilia, mwambie ya Rabbi, wewe ndio unayejua shida zangu za kuwemo katika ndoa yangu. Ya Rabbi, nachuma huu mti iwe ni kafara, iwe ni sababu ya ndoa yangu kutegemea. Ya Rabbi, huu mti umeumba wewe na wewe ndio mwenye uwezo wa kuuamrisha. Chuma majani ya mkwamba. Ukishachuma majani ya mkwamba, rudi nayo nyumbani, yaanike yawe makavu. Yakisha kuwa makavu nyumbani, yatwange unga wake. Unga wake. Mama, chakula unachopika unga wake tia kama spice kwenye mchuzi unachokula wewe na mumeo. Unga wa mti wa mkwamba, mtu akila unaleta mapenzi, lakini uwe umechuma kwa nia. Kama baba ndo unapika wewe ndani, mkeo haelewi, mchumie mti wa mkwamba, unga wake fanya kama spice ya mchuzi, huo unatia kwenye mchuzi, yeye akila, kwa uwezo wa Allah mapenzi yenu yanazidi. Maana yake huu unga una sifa ya kumpagawisha mtu. Dawa hizi si dawa nyingi si dawa za kupenda kueleza, lakini kwa vile natoa faida za mti, mtaniwia radhi, nimeielezea hiyo. Lakini vile vile mti huu wa mkwamba, kisiki chake, kwa mfano kisiki chake cha hapa chini, muona huu mti wa mkwamba, uangalie vizuri. Kwa vile leo nimekuja emergency, sikuja kwa ajili ya dawa maalum, sina kisu changu kile ninachokuja kwa ajili ya dawa. Leo nilikuja kwa ajili ya kuangalia madrasa, kuipigia hesabu kiasi gani itatumia madrasa hii ili tuweze kuijenga na Mwenyezi Mungu atulipe mbele ya haki tunapokwenda kwa sadaka hizi tunazojitolea. Kwa hivyo sina kisu, lakini angalia kisiki chake cha hapa chini, hichi hapa, umekiona hapa? Hapa ulipoanzia kuota huu mti, hichi kisiki ukikikata hapa, alafu ukiukata na hapa, ukakichukua hichi hapa, hii ni tego. Hii ni tego. Na tunapozungumzia tego tunamaanisha ni kitu ambacho unamtega mchawi, kwamba mchawi anakusumbua, huna amani na nyumba yako, kwamba kwenye nyumba kila ukikaa huku ukigeuka huku ukigeuka huku, mchawi anakusumbua, anaingia ndani, akija ndani anasumbua watoto. Basi leo nakufundisha tego ya mchawi kumtega. Njoo mpaka katika kisiki cha mkwamba. Ukifika taja manuizi yako, muombe Mwenyezi Mungu leo unalohitaji lifanye kwa ajili ya mti huu. Kama ni sababu ya huu mti, kata kijiti chako cha mkwamba, toka nacho. Ukifika nyumbani, kijiti chako hicho cha mkwamba nenda kakiweke katika jiko la kuni. Kwa nini wingi tunatumia jiko la kuni? Jiko la kuni lina faida yake kubwa. Kiweke kijiti hicho kwenye jiko la kuni, fukua kwenye jiko la kuni pale, fukua shimo kubwa tu, kifukie kijiti cha mkwamba, halafu fukia. Ukishafukia kwa muda wa siku 7, hata kama jiko linapikiwa, kile hakiwezi kuungua. Hata kikiungua kitakuwa kama ni mkaa tu, lakini kijiti kiko vile vile, kwa sababu umefukua shimo kubwa ukakiweka kile kijiti cha mkwamba. Baada ya kuja kukifukua siku ya 7, umefukia siku 7, kakifukua siku ya 7, siku ya 7 wakati wa muda wa magharibi. Kama hii ndiyo njia yako, hii ndiyo njia yako, huu ndo mlango wako wa ndani wa kuingia ndani kwako. Hapa mbele ya mlango chimba kishimo, kifukie kijiti cha mkwamba na sindano moja na ndimu moja. Chukua sindano hii ya kushonea na ndimu moja, fukia kijiti cha mkwamba, fukia sindano, fukia ndimu. Hiyo tunaiita ni tego ya mchawi anayekuingia kwenye nyumba yako. Kwa hiyo Allah, mchawi huyu siku atakayokuja kukikiuka kile, awe kaja usiku kwa njia za kichawi, awe kaja mchana kuja kukusalimia tu, mchawi hapiti kwenye huo mlango. Jitu chawi halipiti kwenye huo mlango, kwa sababu hilo ni pigo kubwa kwake ambalo linaweza likamuaibisha hata kama hayupo kwenye uchawi. Yani akishakuwa mchawi, hata kama hayupo wakati wa uchawi, hiyo inaweza ikamuaibisha na ikamdhuru na watu wakamjua kwamba mtu fulani ni mchawi. Hiyo ni faida nyingine ya mti wa mkwamba. Lakini vile vile mti wa mkwamba una mashaka yako, mtu ukimwambia kitu hakuelewi, umekuwa hupendezi, kile unalosema silo, njoo katika mti wa mkwamba, Muombe Mwenyezi Mungu matatizo yako, mashaka yako, ya Rabbi, mimi mtu ninachomwambia hanielewi, hanifahamu, mie naonekana si lolote, si chochote, naonekana si kitu. Nataka ya Rabbi huu mti iwe ni asbabu kwangu, nikizungumza neno kwa mtu liende. Kata kijiti hichi cha mkwamba. Baada ya kukata kijiti cha mkwamba, wakati unakwenda kuzungumza na mtu, tumia kama mswaki asubuhi, huku unanuia, piga mswaki wa mti wa mkwamba huku unanuia. Baada ya hapo, nenda kazungumze na mtu unemtaka. Kwa uwezo wa Allah, huyo mtu atakusikiliza lile unalolitaka na atakutelezea. Kubwa lisiwe baya, lisiwe ovu, lisiwe na nia mbaya ndani yake. Kama ni nia ya kheri, Mwenyezi Mungu atalifanyisha. Lakini kama nia yako mbaya, kama tulivyosema, dawa yoyote hizi ninazozifundisha mimi, kwa vile nia yangu nafundisha kwa jambo la kheri, shekhe, wewe ukiichuma kwa nia mbaya, daima namuomba Allah asifanikishe. Ujue tu kwamba dawa hii shekhe kafundisha, lakini haifanyi kazi. Lakini nia yako, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu, ukiichuma dawa ninayofundisha mimi kwa nia mbaya, Mwenyezi Mungu asifanikishe dawa hiyo. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya faida za mti wa mkwamba. Lakini vile vile mti huu wa mkwamba kwa watu ambao wanasumbuliwa na wachawi wale ambao wa kupita, wachawi wa kupita, kwamba yeye kutokana na alivyo Mwenyezi Mungu kamjalia, mchawi akimuona tu anajua huyu mtu Mwenyezi Mungu kamjalia nyota yake kubwa, huyu mtu kamjalia ni mtu wa bahati. Kwa hivyo jicho la mtu linamuathiri. Kwa hivyo lile jicho ili lisikupate, upate kinga ya jicho la mtu katika huu mti wa mkwamba, chukua mizizi yake. Mizizi ya mkwamba ni kiboko ya kuzuia maradhi ya kijicho cha mchawi. Njoo chimba mizizi ya mkwamba. Baada ya kuchimba mizizi ya mkwamba, rudi nayo nyumbani, yasage iwe unga. Yanake ianike, kisha ianika isage iwe unga. Unga wa mti wa mkwamba changanya na ambari nyeupe. Baada ya kuchanganya na ambari nyeupe, tumia kukogea kwa muda wa siku 7. Asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Inshallah Allah kwa uwezo wake atakufanikishia lile ambalo umelitumia kwa nia yake ya kupata kinga dhidi ya vijicho vya wachawi. Hizo ndio baadhi ya faida za mti wa mkwamba. Sitotoa nyingi sana kwa sababu lengo leo halikuja kuwa kurekodi mti. Lengo tulikuja kuiangalia madrasa ya Kiboje Uchukuni ambayo tumewalalamikia sana Waislamu waweze kutusaidia kuhakikisha kwamba hii madrasa tunamaliza kuijenga. Wallahi si madrasa yenye kutaka pesa nyingi. Ni madrasa kipande kilichobaki kama kimetumia pesa ni milioni 7 mpaka 10 kuweza kukimaliza. Kama tutashikamana tunaweza kupamaliza, maana hesabu yake leo nimeshaichukua tena yote, kwa vile tunahitaji wiki hii hii pesa iliyokuwepo kidogo tuanze ujenzi, na mtauona ujenzi wa madrasa hii ikiendelea. Mwisho wa klipu hii tutatoa vipande kidogo vya madrasa hii ili uione ilipofikia na vipi tunaiendeleza kuanzia wiki ijayo inshallah. Mtaona jinsi ambayo tunaiendeleza. Msiache kuchangia kwa ajili ya misahafu na hii madrasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.